Saa 1 ya jioni, kituo cha daladala maarufu kama stendi ya Igombe jijini Mwanza. Achilia mbali wengi wasioiona ama kupuuzia ndoo hii, wapo wachache wanaotii maelekezo kwa maji na sabuni, kisha pamoja tunasubiri usafiri. Ajabu inapokuja daladala, aliyenawa na asiyenawa wote wanapigana vikumbo.
Masaa ya asubuhi na mchana ukija hapa watu wanafuata kanuni wananawa. Lakini kwa sasa hivi mtu anapofika hapa hahitaji kunawa kwa sababu ana hamu ya kufika nyumbani. Magari ni ya shida, atafanya nini? Akingojea level 6 anaweza kutoka hapo usiku wa manane. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wenye vyombo vya usafiri inapofika jioni, bora wanakuwa wanatoa msaada kuwasaidia wale watu, kwa sababu watu ni wengi, wanazidiwa. Na maana unajikuta watu wanalemewa, wengine wanaumizana kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuingia kwenye gari.
Shida ni nini? Abiria ni wengi au daladala hazitoshi?
Hatuwezi kusema kwamba idadi ya daladala katika mkoa wa Mwanza ni vichache, au katika jiji la Mwanza ni chache. Vinajitosheleza kabisa. Ukiona gari limejaa usipande. Manake na wewe anza kukataa kupanda gari ambalo limezidisha watu.
Baadhi ya madereva na wamiliki wa daladala wanaotii sheria wanasema Level City imeshusha kipato.
Kweli hali ya sasa hivi imekuwa ngumu kiasi kwamba sasa hivi maximum tulikuwa tunaweza kwa kiwango ambacho kama daladala ilikuwa inaweza kama shilingi 1000 mpaka 50, nyingine inalala mpaka shilingi, kufuatana na makubaliano baina ya mfanyakazi na tajiri yake. Lakini kwa kweli sasa hivi imekuwa hali si nzuri.
Mfano mimi gari yangu ya Malimbe namwambia dereva unilazie 45,000, anakuletea 35,000.
Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu LATRA wanasema suala la tozo na adhabu kwa wanaokiuka tahadhari za Corona lipo pale pale.
Sasa tutoe tu wito pia kwa abiria kwamba iwe jioni iwe mchana asubuhi, manake wasizidi kwenye daladala hizi. Lakini pia kwa hawa ambao ni wenye daladala na madereva wao, sasa hivi tutawanyang'anya leseni pia ili wasifanye biashara kabisa.